Kumbuka mkuu wa majeshi jenerali alishawahi kuonya akasema kuna makosa yalifanyika, kuna watu ambao sio raia wamepata nafasi za maamuzi. Ukiona mpaka jenerali ana vyombo vya uchunguzi, jeshi lina vyombo vyake vya uchunguzi, jeshi linajua na linafahamu. Ukiona mpaka jenerali anatoka hadharani, ina maana amesema sirini, hakusikilizwa. Sio rahisi kwa mkuu wa chombo kuja kusema maneno yale hadharani. Itakiwa huko huko ndani watu wanafanyiwa sababu wanakamatwa, wanarudishwa kwao, lakini ukiona mpaka amekuja nje, ina maana ameona ndani hakusikilizwa. Je, hao ambao wamepata nafasi za maamuzi ndio wana drive government? Wao ndio wanapanga watu kukaa kwenye serikali na kwenye hizo nafasi zingine? Kwa sababu mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana, raia kupuuzwa, taasisi zilizokuwa zinafanya maamuzi, mfano mahakama kuwa kama ni kitu ambacho kipo tu, ambao leo mtu ukimwambia swala la mahakama anaona kama wanaenda kupiga story tu, ambaye ukienda na hela utasikilizwa, usipokuwa na hela wewe unaenda tu hata kama kosa hujafanya. Kwa hiyo tuangalie pale ile message mpaka inaletwa pale alikuwa na maana gani? Kwa sababu mpaka leo umeona CCM inaamua, sio CCM, yani wahuni wanaamua kumpitisha mtu kwa mfumo ule. Ina maana chama kimepokwa nguvu, hakina nguvu tena. Ina maana wahuni wanaleta watu wao waendelee kufanya mambo yao. Sisi tunataka tuambiwe na nani ili tuelewe kwamba nani aseme bwana hivi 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 hivi, nani aseme? Tunataka wabunge wazungumze. Hao wabunge wenyewe wa kupangwa, leo kakae jimbo lile, uelewe usielewe, utashinda. Sasa leo imetoka mkuu mmoja wa idara hiyo ambayo tunategemea tukilala wao ndo wanakuwa wazi, amesema. Kama una akili za kuelewa na kufahamu, unajua kabisa tuko katika wakati mgumu na mbaya sana. Leo usione kuteuliwa Wasira ameteuliwa kwa bahati mbaya. Hapana, hakuteuliwa kwa bahati mbaya, wamekataa mtu disturbance pale. Leo Kinana na Wasira, nani ana umri mkubwa? Mzee Mpango ameomba kuondoka. Mpango na Wasira, nani ana umri mkubwa? Je, ameletwa Wasira ili aje kutisha watoto au aje kufanya nini? Amewekwa kwa makusudi. Hawataki disturbance. Hawataki. Kwa hawa wanaoweka hivyo ni akina nani? Na wanaweka kwa maslahi ya nani? Hakuna bunge, hakuna mahakama, wala serikali haipo. Kila kikundi tu cha watu wachache ambao kinafanya wao ndio serikali, bunge wao, mahakama wao, kila kitu ni wao. Tukienda against na wao kifo au ni. Sasa tunatokaje hapa? Ikiwa tushaonywa na tushasemwa. Jenerali Mkunda akasema wazi kabisa kuna watu sio raia wameteuliwa kuwekwa kwenye nafasi za maamuzi au wameingia kwenye nafasi za maamuzi. Akina nani wameondolewa? Kama statement ililetwa wazi na jenerali, na maana bwana jenerali alitushtua jambo hili. Kwa hiyo tumegundua huyu, tumegundua huyu, tumegundua hawapo. Nani kaondolewa? Je, wapo kwa maslahi ya nani? Walikuja wenyewe? Si waliletwa? Sababu sisi tunadai tuna idara ya usalama ambayo inachunguza, inafanya vetting kwa kila mtu anayeteuliwa. Walipitaje mpaka wakaja hapa? Alikuwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mambo ya idara ya usalama hakuna jambo linafanyika kwa bahati mbaya. Hakuna chochote kinachofanyika kwa mahesabu ya jambo fulani au faida ya watu fulani wenye nguvu au la kwa mipango ya baadaye. Lengo lilikuwa nini? Sababu ya mambo kupita bila kupingwa, chanzo chake ni nini? Yalikuwepo zamani, unasikia tu jimbo moja labda huko ukitajiwa huko ndio mtu upinzani wa kuleta, lakini sasa hivi utakuta hadi majimbo ya Dar es Salaam watu wanapita nani bila kupingwa, wanapita bila kupingwa kwa maelekezo ya nani? Na unaona watu wakiwa na fomu wanaenda kwa mtendaji kulalamika, kufanya hivi kufanya hivi, hawasikilizwi na wala mtendaji achukuliwe hatua. Mwanzo chama au serikali ilikuwa inawajibika kwa wananchi, lakini leo hata mtu akiwa mbunge au waziri anajua wananchi mimi hawana cha kunifanya. Kuna kitu wanaona hiki ndio chenye maamuzi, sio wananchi. Wananchi washachanganywa mamlaka. Hiyo Chama cha Mapinduzi hakina mamlaka tena. Nani anafanya maamuzi badala yetu? Yupi? Hii si serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye mamlaka sisi wananchi. Nani anafanya maamuzi badala yetu? Yupi? Katoka wapi?
Na hiyo nguvu anatoa wapi? Leo tumepata rais wa anaanado, ameingia, si akupanga kuwa hivyo. Ameamua, ameingia, amekaa pale. Nani anampa moyo wa kufanya mambo madudu kama hayo ya wazi? Nani? Yupi? Sasa tunataka nani aseme tujue kama tuko kwenye danger zone. Leo ukiingia hata kwenye mitandao, Watanzania wanaomba M23 wavuke mpaka waje humu. Ukiona mpaka raia anaomba jambo baya lije nyumbani kwake, maana yake nini? Na yule kijana anayesema mimi naogopa nafanya nini? Ukiangalia labda amefanikiwa sana, kajenga nyumba vyumba vitatu, sijui nini na nini, anakaa tu, ndio mafanikio yake. Labda na TV tu ile ya flat screen iko dukani, ndio mafanikio yake, iko chumbani. Hayo ndio mafanikio. Ukienda hospitali leo, unaenda pale Amani, hawa dada zetu wanafahamu wanachokutana nacho kule. Ukijifungua kuna pesa pale inawekwa pale, wanalia. Mtu wako akifa pale unalia, unalia mara mbili, unalia msiba, unalia na hela ya kutoa ndugu yako. Aidha umwache pale wamfanye wanachotaka kumfanya. Sasa kuna sehemu gani ina afadhali? Kwenye elimu, miundombinu, kipi kina afadhali hapa ndani? Sasa hivi mtu atoke aseme hiki kina afadhali. Tumepata rais wa mipasho, wameenda kutuwekea na babu wa kututisha. Nake yule anasema nini? Anaweza akafanya nini mzee Wasira sasa hivi? Sio nataka tuzungumze tu tupate laana. Yule atafanya jambo gani mzee Wasira? Mnaweza mkakubaliana jambo hapo, mwenzenu kalala. Mkimaliza mumhadisie tena. Mnaweza mkazungumza jambo zuri tu, labda mmepanga tuseme mna nia nzuri, mmemleta labda mtu mzima. Haya, mnazungumza kalala. Akiamka ndo mnamshtua, haya mwanze kumhadisia tena. Atachangia nini? Yaani tumeleta ili iweje? Halo, ndugu zangu, wale akina Kinana kweli wana matatizo yao, lakini hawakuondoka bure. Kuna jambo linaforce watu hapo waumie waondoke. Lipo. Sio bure. Watu kwamba eti waamue wenyewe, tunaondoka tunajiuzuru. Kwa nini asijiuzuru yule namba moja? Wanajiuzuru hawa tu. Tangu kujiuzuru kwao kuna utofauti gani? Tunafurahia Kinana ameondoka au ameondoka. Tuna tofauti gani? Kipi ambacho kimebadilika tangu hao waondoke? Zaidi mauzi tu yanazidi. Nani ana afadhali hapa? Awe mfanyakazi, awe mfanyabiashara, awe jobless. Nani ana afadhali? Yupi aseme mimi nina afadhali? Kwa tujue nini kinachotuumiza. Na sisi tunataka tuambiwe. Wanatuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa, hakijachukuliwa hatua. Hao wasiochukua hatua ndio wahusika. Ndio wahusika. Kama watu wanaweza kupanga kesi mkurugenzi wa usalama wanamtaka wao. Wewe unajua ni hao nini? Unaelewa wanawaza nini? Option kubwa ni kuteka watu. Ndio option kubwa. Teka na kupoteza tu wasionekane. Bungeni kule ishapigwa, ukitaka kujadiliwa nasema yule speaker anakataa. Wewe unajua nini kilichokuwa nyuma ya speaker? Unaamini kabisa Tulia ni mkatili kiasi hicho asikubali yeye kujadili ile jambo? Simtetei kwa sababu na yeye ni ovyo tu, lakini wewe unaamini ni mkatili kupitiliza kwamba asijadili hilo jambo. Kwa nini wakishaondoka pale wanakuwa watu wema? Wanajifanya nao wanakuja wanajiungana na sisi. Kuna nini? Tumeanza na Ndugai, kafanya madudu kibao, katoka huko na anaimba nyimbo za kwaya. Hata huyu Tulia akiondoka kesho tu, kesho kutwa atatweet jambo zuri, ataungana na kuna nini? Yaani kuna jambo ambao kuna watu ambao wanafanya maamuzi badala yetu sisi wananchi. Hawa akina nani? Na katiba hiyo watambui. Na tunawaondoaje hao? Kwa boksi la kura. Si ndio hao tunasubiri tena uchaguzi mwezi wa 10 ndio hao watapitisha kura feki. Tunasema no election, no, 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 no reform, no election. Tunaendaje hapo? Wakitaka kuweka uchaguzi tunaamuaje?
Tunaamua vipi? Tusikae tukanyoshiana vidole ACT nani nani, sisi wote tunaumia. Tunaondokaje hapa? Tunakiondoaje? Hatuna tu uwezo ya jenerali, lakini naamini ni mtu mwema sana tu, labda akitaka kusema zaidi ya yale sio rahisi. Nani aniambie kuna jenerali gani alishawahi kutoka kusema speech ya wazi akaja kusema kama vile? Ukiona hivyo, huyu kiziwi kweli kwetu na kiziwi kwa hao anaokaa nao. Si anajiita kiziwi au asemi? Ukiona hivyo ni kiziwi kwetu sisi raia na hata hao wanaomshauri ni kiziwi. Ndio maana wanafika hatua wanakuja kusema kwenye majukwaa. Sasa tunawasaidiaje hao wanaosema? Sababu tushapoteza watu wengi, tumenusurika kumpoteza Lissu kipindi hicho na Magufuli anatuamua kutusema ukweli, wanawalipa mabaya. Sisi kama raia tunawalipaje hao? Kuonyesha wenzetu wanakuwaje. Tutengeneze mashujaa kwa kuwalinda, sio tusiache mashujaa wanapotea. Tunawalindaje? Lazima tuwakatalie hao wanaofanya hivyo. Tunawakataliaje? Tuko barabarani au tunafanya vitu ambavyo nao hawavipendi? Lazima tutawaleta kwenye meza ya majadiliano. Tumepoteza wengi waliokuwa kwenye vyama na wasiokuwa kwenye vyama. Tumefanya Chadema tu, wamepotea wengi. Tumefanya leo babake Soka na familia yake anaweza kukaa babani kwenda kuitingisha serikali, lakini sisi tukiamua Soka awepo au serikali tuambie yuko wapi, tunaweza tukafanya. Tuache ubinafsi, tuchukue matatizo ya wenzetu ni kama yetu, sio kama ni ya kwetu. Hatuna Tanzania nyingine au hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Sisi tumezaliwa hapa na hapa ndo nyumbani kwetu. Wanakujaje hao wa Rwanda au wa Burundi kuja kutufanyia maamuzi hapa? Sababu lazima tuseme wametoka mataifa mengine, kwa sababu tumeambiwa na jenerali. Wanamweka sanamu mmoja tunamfahamu au wawili, kama huyu katoka Pemba, huyu Unguja, huyu katoka si Songea, lakini huku nyuma kuna kamati kumbe imetoka si Burundi, Rwanda, Kongo, kwa mujibu wa jenerali. Walikujaje? Ndugu zetu wanachukuliwa, akina Sativa wamepotea chupu chupu, akina Roma hapo wameumizwa umizwa, na wengine ambao tusiwajua hawajulikani, na watu wanalalamika kila siku kuhusu ndugu zao, wanapelekwa wapi? Mifano si ndo kama ile tunaona akina marais wa nani waliopinduliwa, unasikia watu wanafichwa kwenye matanali huko na wanateseka. Unamtafuta huko miaka 20, kumbe anateseka tu kwenye shimo. Tunaondoaje huko ndugu zetu? Lazima tuwe na njia ya kuwashinikiza hawa watu. Mungu ametujalia, ametuletea Lissu. Kushinda kwa Lissu kama tumeshinda nani, kama ndo uhuru umepatikana jana. Yaani Lissu ni wa Chadema, lakini hata asiyekuwa Chadema akafurahia kama ndo uhuru umepatikana. Huoni dalili kwamba kila mtu ana kiu yake? Lissu kashinda kwenye chama chake, hakushinda urais wa nchi, lakini watu wamefurahi kama yeye ndo amekuwa rais, au labda ndo utawala umebadilika. Watu wamefurahi kwa sababu wamepata mtu wa kuwasemea shida zao kwa kumuona kwa maneno na kwa vitendo vyake.